Jina yangu naitwa Engineer Helen Masanja. Mimi ni mbunifu wa nyungu. Katika ubunifu wetu sisi tuko wawili ambao tumebuni hizi nyungu za kisasa au nyungu ya kiasili iliyoboreshwa na mwenzangu Placidi msuluhishi. Nyungu yetu ni nyungu ya asili, sio kwamba ni nyungu ngeni, isipokuwa tulichofanya ni kuiboresha kile ambacho babu zetu, mabibi zetu walikuwa wakikifanya, tunakifanya kwa ustadi zaidi au kwa ufasaha zaidi. Walikuwa wanajifukiza siku zote, walikuwa wakijifukiza, akisikia mafua, akisikia homa anajifukiza. Sasa ile hali ile ya kujifukiza, sasa sisi tumeitransform kule kujifukiza kwa shuka au blanketi kwenda kwenye nyungu, ambayo sasa ina maana unajifukiza mwili mzima, sio usoni tu, mwili mzima. Ina maana ukiingia kwenye nyungu sasa hivi mwili wako wote unakuwa umeshafukizwa. Faida kubwa hasa ambazo naweza nikasema katika nyungu ni afya. Ukipata tu steam, kitu cha kwanza mwili wako una react, unaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo sasa ukishaongeza kinga ya mwili, kumbuka kwamba tunapojisteam sisi tunatumia maji ya kawaida kabisa na dawa ambazo zimeainishwa na serikali tunazo. Kwa hiyo tunapofanya hicho kitu ni kwamba hatufanyi kwa kubahatisha, tunafanya kulingana na taratibu ambazo tumeshaelekezwa especially kwenye dawa, lakini sana sana nyungu na maji ambayo ni steam ya kawaida. Faida zake ni kama nilivyosema, afya, mafua, sijui mafua, homa kali, mafua makali yanaondoka, mwili kuchoka, sijui mawazo, unalala kwa raha zako. Ngozi, kina dada hata kina baba, ngozi inakuwa nyororo, sura zinapendeza. Wengine wanaenda kwenye majakuzi, wanaenda kwenye saluni, wanaenda kujifukiza facial, lakini hapo unajifukiza mwili mzima, nywele, kila kitu kinakuwa umeshajifukiza. Ajira vile vile, kwa sababu hii inakupa kipato, na vijana wengi wamekuwa wakitaka sana hii au wameinunua sana kwa ajili ya kupata kipato. Wanafukiza wenzao kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo akinunua kwa 350,000, manake bei yetu sisi ni 350,000. Akinunua kwa 350,000, anaenda kutengeneza ajira ya kwake mwenyewe, anawafukiza wenzake kwa shilingi 3,000 tatu. Anakwambia kwamba haondoki na chini ya shilingi 20,000 kwa siku. Tofauti na kuwa labda ana bodaboda ambayo bodaboda ni milioni 2. Ni investment kubwa hapo, umeinvest 350,000 tu, unaenda unapata hela yako. Unaona? Lakini kuna changamoto ambazo kweli tunazipata. Changamoto tunazozipata, unataka kwenda kusaidia mahali ambapo especially sehemu ambazo ziko congested au sehemu ambazo tayari kuna kuathirika. Kwa mfano mahospitalini, migodini. Unapofika, kitu cha kwanza unaambiwa leta certificate ya TBS. Leta certificate ya mkemia mkuu. Leta certificate ya SIDO. Yani kuna certificate nyingi nyingi ambazo nikianza kuziorodhesha hapa unaweza ukachoka. Sasa yani vitu kama hivyo kwa kweli tunakwama. Ukienda SIDO, ukienda TBS, ukweli ni kwamba kuna kukata tamaa fulani kwa sababu mlolongo wake ni mrefu kweli. Tumejaribu sisi kufuatilia hivyo TBS, SIDO, mpaka leo hatujapata. Ombi letu sasa ni kwamba sio kwamba tunaomba kitu ambacho hakipo, tunaomba kitu ambacho kiko ndani ya uwezo. Vitu kama hivi kwanza ni serikali kuisaidia. Jamii inapona, yani jamii inapata nafuu, jamii inapata ajira. Anayebuni na yeye anapata ule ubunifu wake au ile ubunifu wake unaonekana na unaleta manufaa na unaleta faida. Sasa serikali ni kitu kidogo sana, ni kufahamisha tu jamii hiki ni nini, basi hamna kitu kingine, kwa sababu hamna mazingaombwe hapo. Unachopata ni mvuke basi, lakini faida yake ni nyingi sana.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, Anye mateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
Shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh. Ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.